Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Hakuna ajuaye mwaka, mwezi, wiki, saa, dakika wala eneo ambalo umauti unaweza kumfika, isipokuwa hilo linabaki kuwa fumbo kwa aliyetuumba. Nchini Irani ni maombolezo yanaendelea huku vilio na simanzi vikitawala baada ya kuondokewa na rais wa 8 wa nchi hiyo aliyefariki dunia kwa ajali ya helikopta iliyotokea Mei 19 mwaka huu. Ibrahim Raisi Sadat, huku jina lake maarufu ni Ibrahim Raisi, ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 63. Leo ngoja tumwangalie Rais Ibrahim Raisi anayetajwa kuwa na misimamo mikali huku akipinga harakati zote za mapenzi ya jinsia moja. Huyu ni rais wa 8 wa Iran kuanzia mwaka 2021 hadi alipofikwa na umauti mwaka 2024. Kabla sijakupeleka mbali zaidi, ngoja tuone vyeo vyake ama wadhifa aliowahi kupitia. Hadi anakamata kiti cha urais, aliwahi kuwa mkuu na mwanasheria wa Kiislamu. Rais alihudumu katika nyadhifa kadhaa katika mfumo wa kimahakama wa Iran. Alikuwa naibu mwendesha mashtaka na mwendesha mashtaka wa Teherani katika miaka 1980 hadi mwaka 1990. Mara nyingi anajulikana kama mchinjaji wa Tehran. Hapa unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini alipewa cheo cha mchinjaji wa Tehran? Alikuwa mmoja wa watu wanne kwenye kamati ya mashtaka ambayo ilihusika na kunyongwa kwa maelfu ya wafungwa wa kisiasa nchini Irani, hiyo ikiwa mnamo mwaka 1988, na kwa hivyo kamati hiyo ilipachikwa jina la kamati ya kifo. Kwa maana kama unajua umehusika katika makosa yoyote ukafikishwa katika kamati hiyo, basi hakuna namna zaidi ya kifo tu. Aliidhinishwa na ofisi ya Marekani ya udhibiti wa mali za kigeni kwa mujibu wa agizo la utendaji 13887-6. Mbali ya yote, pia aliwahi kushtakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu na wanahabari maalum wa Umoja wa Mataifa. Baadaye alikuwa naibu jaji mkuu, hiyo ikiwa ni mwaka 2004 hadi mwaka 2014. Lakini mbali ya yote pia alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2016. Lakini mbali ya yote pia alikuwa jaji mkuu, hiyo ikiwa ni mwaka 2019 hadi mwaka 2021. Pia alikuwa mlinzi na mwenyekiti wa Astan Quds Razavi Buniadi kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2019. Lakini pia alikuwa mjumbe wa baraza la wataalam kutoka mkoa wa Khorasan Kusini, akichaguliwa kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2006, ambapo alikuwa mkwe wa kiongozi aliyekuwa akiswalisha swala za Ijumaa Mashhad na imamu mkuu wa kaburi la Imam Riza Ahmad al-Mauda. Katika harakati zake za kisiasa, rais aligombea urais mwaka 2017 kama mgombea wa chama cha kiafidhina cha Popular Front of Islamic Revolution Forces na kupoteza uraisi kwa aliyekuwa rais wa madarakani kwa wakati huo kwa kukosa kura kadhaa, ambapo yeye alipata asilimia 38.3 na rais wa wakati huo alipata asilimia 57. Rais pia alifanikiwa kugombea tena urais kwa mara ya pili ikiwa ni mwaka 2021, ambapo hapo aliibuka kidedea na kupata asilimia 62.9, hivyo akamrithi Hassan Rouhani, kwa wakati huo ndiye alikuwa rais. Urais wa rais ulichukuliwa kuwa mgumu katika siasa za Iran, ukishuhudiwa na mkwamo katika mazungumzo baina ya taifa hilo na Marekani, huku mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja na maandamano makubwa kote nchi nzima mwishoni mwa mwaka 2022 ikielezwa yalichochewa na kifo cha Mahsa Amini ambacho kilitokea Septemba 16.
Wakati wa utawala wa rais, Iran ilizidisha urutubishaji wa uranium, ikazuia pia ukaguzi wa kimataifa na kuiunga mkono Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraine. Zaidi ya hayo, Iran ilizindua mashambulizi ya kombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israeli wakati wa mzozo wa Gaza na kuendelea kuvipa silaha vikundi vya mawakala kama vile Hezbollah na vuguvugu la Houthi. Lakini Waswahili kama wasemavyo, kifo hakina huruma. Mnamo Mei 19 mwaka 2024, kwa maana mwaka huu, Rais, waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdullahian na maafisa wengine walihusika katika ajali ya helikopta karibu na Vazakan, huku vyombo mbalimbali vya habari vinavyoendeshwa na serikali vilikuja kuthibitisha vifo vyao. Lakini ngoja nikupitishe katika historia ya Ibrahim Raisi. Alizaliwa Disemba 14 mwaka 1960 katika familia ya makasisi katika wilaya ya Northern ya Mashdadi, huku baba yake akiwa ni Sayyid Aji ambaye alifariki akimwacha Ibrahim akiwa na umri wa miaka 5 tu. Katika makuzi yake ya elimu, Rais alifaulu elimu yake ya msingi katika shule ya Javidie, kisha akaanza kusoma katika auza kwa maana seminari za Kiislamu, ikiwa mnamo mwaka 1975 ambapo alienda shule ya Ayatollah Boroujerdi ili kuendelea na masomo yake katika seminari ya Qom. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa kuwa vipo katika moyo wa Ibrahim Raisi hadi anafariki dunia ni juu ya misimamo yake mikali. Inaelezwa mbali ya kuwa tu na misimamo mikali katika nyanja za kisiasa, kimaendeleo, lakini pia alikuwa ni mtu anayechukia mapenzi ya jinsia moja, kiasi kwamba alitoa tamko rasmi juu ya mapenzi hayo akisema ni mahusiano ya kishenzi. Inaelezwa kituo cha haki za binadamu nchini Irani kilisisitiza kuwa aina hiyo ya matamshi ilizidisha chuki na unyanyasaji dhidi ya watu wa LGBTQ na nchi nyingine. Lakini tukiachana na hayo, katika sekta ya uchumi, rais inaelezwa ni kwamba alikuwa ni mtu aliyenyooka, kwamba mwaka 2017 aliripoti ya kwamba, nikimnukuu, ninaona uanzishaji wa uchumi wa upinzani kama njia pekee ya kumaliza umaskini na kunyimwa watu nchini. Anaunga mkono maendeleo ya sekta ya kilimo juu ya rejareja ya kibiashara ambayo alisema hatimaye itafaidi bidhaa za kigeni. Na mwaka 2017 aliahidi kuongeza mara tatu faida ya kila mwezi ya serikali ambayo sasa ni shilingi 450,000 kwa kila mwananchi, kwa lengo la kukabiliana na ufisadi na kuunda nafasi za kazi milioni 6. Alisema kuhusu vikwazo dhidi ya Irani na mataifa mengine, akinukuliwa alibainisha hivi: vikwazo vinapaswa kuonekana kama fursa ya uwezeshaji kiuchumi na tunapaswa kujiimarisha badala ya kupungukiwa. Katika ulingo wa kimataifa, Ibrahim Raisi ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa pia na misimamo yake. Alisema baada ya kuanguka kwa Kabul kwa Taliban, Rais alisema Agosti 16 ya kwamba kuondoka kwa majeshi ya Marekani kutoka Afghanistani kunatoa nafasi ya kuleta utulivu wa nchi hiyo ambayo Irani itaunga mkono. Pia alitoa wito kwa pande zote kuunda serikali jumuishi, na ilipofika Septemba 4 alihimiza kwamba uchaguzi ufanyike ili kuchagua serikali mpya ya Afghanistan haraka iwezekanavyo. Lakini Septemba 18 alisema kuwa Irani haitaruhusu kuanzishwa kwa kundi lolote la kigaidi ikiwa ni pamoja na Islamic State kwenye mpaka wake na Afghanistani na kuitumia kwamba mashambulizi dhidi ya mataifa mengine. Bali ya yote pia alitoa wito kwa Taliban kuunda serikali jumuishi. Mnamo Aprili ya mwaka 2022, rais alionya kwamba Israeli ingelengwa na jeshi la nchi yake ikiwa itafanya hatua ndogo tu dhidi ya Irani. Wakati wa mahojiano mnamo Septemba ya mwaka huo, alishutumu makubaliano ya Abraham na kuita Israeli utawala wa uongo. Rais alitishia miji mikubwa ya Israeli ikiwemo Tel Aviv na Haifa. Ameeleza kuwa suluhu pekee la mzozo wa Israeli na Palestina ni kuanzishwa kwa taifa la Palestina kutoka mtoni hadi baharini. Hiyo ni moja tu kati ya nukuu yake wakati akiwa amefanyiwa mahojiano hayo. Mimi natumika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi juu ya msiba uliotokea katika taifa la Irani baada ya kumpoteza rais wao Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta iliyotokea Mei 19 mwaka huu.